Naomba nisikilize. Data na mi, the way umedata na mi, surely. Data na mi, the way umedata na mi. Mambo jamani. Habari. Asanteni sana kwa kufika hapa.
Okay. Sawa. Habarini ndugu zangu. Itoshe kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Leo nimwache baby aendelee kuongea. EBITOKE.
Eti baby. Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa kuweza kufika hapa wote, na pia naishukuru management yangu ya CDM kwa kuweza kunipokea kama msanii wa mziki. Hapa siongei kama msanii wa comedy au mwigizaji, lakini hayo maswali mengine ya comedy au ya uigizaji mtaniuliza nyie. Napenda kuambia ndugu wa Tanzania au mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinifuatilia kila siku kwenye kazi zangu za comedy, rasmi naingia kwenye tasnia ya mziki na nikiwa chini ya management ya CDM. Watahakikisha wanasimamia kazi zangu za mziki mpaka pale nitakapofikia. Pili, napenda kuwashukuru sana kwa kuweza kutambua au kuniamini kuniweka kwenye management yao, na vile vile nitahakikisha nafanya kazi kama ambavyo inatakiwa mpaka nihakikishe natimiza malengo yangu ya kwenye mziki. Sitaki kuongea mengi sana, nadhani haya niliyoongea yametosha, lakini nataka niwaachie maswali nyie waandishi wa habari, kwa sababu ninaamini mna mengi sana ya kuniuliza kutokana na ukimya wangu mwingi na vitu vingi ambavyo vimeendelea kwenye tasnia yangu ya comedy. Karibuni sana na wakaribisha kwa maswali. Au kabla ya maswali, napenda pia kumkaribisha Simko hapa aweze kuongea mawili matatu ili twende sawa. Karibu Simko.
Asante. Mimi cha kusema kwanza, tayari nilikuwa nimeshamkaribisha EBITOKE wakati tupo kwenye harakati za kimziki. Lakini ningependa pia kumkaribisha mbele yenu kwa management ambayo inanisimamia mimi ya CDM. Lakini kingine pia watu tuwatarajie kazi kali na najua mna maswali mengi na vingi ambavyo mnataka kujua. Kwa hiyo nisichukue time nyingi, niwaachie nafasi nyie.
Okay, ndugu waandishi wa habari, tunapenda kuwakaribisha kwa maswali ambayo mtakuwa nayo juu yangu mimi au juu ya management yangu mpya au juu ya Simko pamoja na mimi. Karibuni sana jamani. Karibuni mwenye maswali au hamna maswali niendelee kutiririka jamani. Karibu.
Mimi naitwa King B kutoka Bingo Online TZ. Cha kwanza nataka nijue unafanya muziki wa aina gani?
Ndio.
Alafu cha pili ni nani ambaye alikushauri uingie kwenye muziki?
Okay, asante. Nafanya mziki wa Afro. Afro, sorry manager, nafanya njoo njoo hapo, sogea hapo karibu. Nisiwe peke yangu hapa, nisije nikashindwa kujibu maswali.
Ni Bongo Flava, mziki wa Bongo Flava, kitengo cha, yani ndani yake wanaita Afropop.
Okay, lakini ndani yake yeah, asante meneja kwa kunijibia kidogo. Hivyo lakini kipaji changu cha mziki, kwanza kabisa napenda kusema mimi kama mimi napenda sana mziki. Yaani mimi hata niko hapa nikisikia mziki akili yangu yote inaruka. Hapana, msicheke jamani, okay? So nilivyojihisi kwamba ninaweza kuimba, nikamfuata Clemo Designer nikamwambia, bwana, mimi nina kipaji, nahitaji unisaidie au unisimamie kuhakikisha mziki wangu unasonga. Hakunipokea hivi hivi kwa mikono yake miwili, bali aliniambia, oya, una kipaji kweli? Yeye mwenyewe alikuwa amini kama mimi naweza nikaimba, umenielewa? Akasema twende studio. Akanipeleka studio mimi pamoja na Simko. Kwa mara ya kwanza nikarekodi audio yangu mpya. Alivyokuja kuisikiliza akaamini kweli mimi naweza kuimba na akanipa nafasi. Haijalishi nilikuwa na umaarufu wangu gani, lakini alisema kwamba nataka nione, je, utaweza? Kwa sababu watu wamenizoea kwenye karia moja ambayo ni ya comedy. Lakini pia napenda kusema kwamba mimi ni mtu ambaye ninavaa uhalisia. Yaani mimi ni mwigizaji. Mimi naweza nikawa mtu yeyote yule kwenye tasnia, iwe ya mziki, iwe ya comedy au ya uigizaji. Umelizika na jibu langu?
Nimeridhika kwa sehemu, Lakini pia kwa kulifanya jibu lako liwe imara zaidi, tungeomba utupe kionjo kidogo cha namna ambavyo Ebitoke anaimba.
Okay, sipo comfortable sana kukitoa kionjo changu hapa, lakini na msicheke, msicheke ndugu waandishi wa habari, msicheke. Msinicheke. Sijajibu bado, sijajibu swali. Sijajibu swali ndugu waandishi wa habari. Naombeni msikilize jamani. Sorry, mic zimedondoka.
Tumwache manager kidogo atuweke sawa.
Hapana, hapana. Tafadhali msicheke, maana yake mnanifanya na mimi nacheka pia.
Naomba kuongea kitu kimoja kwanza kabla hajatoa hicho kionjo. Kionjo kisiwe cha wimbo kwamba unatoka sawa.
Sawa. No. Mmesikia, lakini mimi jibu langu lilikuwa ni moja tu. Nimekujibu kwamba sipo comfortable kutoa kionjo changu. Samahani jamani. Lakini nachoweza kusema ni kwamba tayari nina audio yangu mpya ya nyimbo yangu mpya ambayo nimeimba. Nadhani mkisikia hiyo ndo naweza kuwa comfortable kwa ajili ya kuwapa kionjo changu. Umenielewa eh? Kwa sababu kuimba hapa au kwenye ukiwa tayari kwenye audio ni vitu viwili tofauti. Lakini nimeimba, nyimbo yangu utaisikia. Umenielewa?
Kwa sehemu nimekuelewa, lakini pia
Naomba tuwe tunaenda kwa mtiririko kidogo.
Jamani, naombeni heshima kidogo, waandishi wa habari, heshima kidogo.
Wewe ulikuwa umeshauliza. Naomba madam kule
Heshima kidogo.
Okay, mimi naitwa Feti, natokea HBTV. Ebitoke, umezungumzia hapo kuhusu ukimya wako na ukaomba sana tukuulize ukimya wako ulikuwa vipi. Mimi naomba tu nikuulize, umekuwa kimya sana, ni kitu gani ambacho ulikuwa unafanya kwenye huo ukimya wako? Lakini pia tumeona umekuwa ukifanya vitu nusu nusu. Ulikuwa upo kwenye harakati za Miss Tanzania, hatujajua imeishia wapi, lakini leo tunakuona kwenye music.
Okay. Ungeuliza swali moja moja. Nikianzia na swala la Miss Tanzania. Waandishi wa habari naombeni msicheke jamani. Sawa eh? Na imani mko hapa kwa ajili ya kuchukua content, sio kwa ajili ya kucheka. Naanzia kwenye Miss Tanzania. Kwanza napenda niwaombe lazima mashabiki zangu kwa kutoshiriki Miss Tanzania. Sikuwa natafuta kiki au sikushiriki kwa makusudi, ila tu kuna sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu nikashindwa kushiriki Miss Tanzania. Lakini pia na korona ilichangia jamani, iliharibu kila kitu na mipango yote. Sio kwamba nilishindwa kushiriki Miss Tanzania, hapana. Lengo langu na nia yangu ya kushiriki Miss Tanzania itaendelea kuwa pale pale. Umenielewa? Mimi mwenyewe bado ni binti mdogo ambaye ninaruhusiwa au bado nina umri wa kushiriki Miss Tanzania. Hata mwakani Mungu akijalia nitashiriki. Nikijibu pia na swala la ukimya wangu, kuna muda mtu unaweza ukafanya vitu vingi vingi vingi, lakini pia kuna muda wa kurudi wewe mwenyewe kukaa kujitafakari. Nilikaa kimya sio kwa sababu nilishindwa kufanya kazi zangu za comedy, au nilikaa kimya kwa sababu sijui naingia kwenye tasnia ya mziki, au ninafanya vitu nusu nusu kwa sababu sina uwezo wa kuendelea kuvifanya vitu nusu nusu. Hapana. Kila mmoja huwa anaruhusiwa kujitafuta mara mbili, si ndio jamani? Kwa hivyo ukimya wangu ni kwa sababu nilihitaji pia kujitafakari baada ya mambo mengi yaliyoendelea hapo katikati. Fujo nyingi zilitokea, tukijumlisha mapenzi na mambo mengine yote. So akili yangu ikajikuta imevurugika. Nikahitaji ku calm down kidogo, nijiangalie mimi mwenyewe pamoja na tasnia yangu, vile vile niangalie familia yangu. Lakini sasa hivi ninarudi upya. Ninarudi upya kwa njia nyingine, muziki. Haimaanishi kwamba nimeacha tasnia ya comedy, hapana, nitafanya vyote. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye naweza kuvaa uhalisia wote. Uhalisia wa muziki, uhalisia wa comedy, uhalisia wa uigizaji. Dada, nimejibu swali lako, karibu.
kubalance gender, swali lingine lije kwa Simco alafu tutaendelea kwa Ebitoke. Moja kwa Simco, moja kwa Ebitoke.
Samahani, naomba maji.
Mwenye swali kwa Simco. Karibu baba.
Mimi nafikiri hili swali langu linalenga kwa management nzima, sio tu kwa Simco na Ebitoke.
Karibu.
Kwa sawa.
Karibu.
Swali langu mimi ni kwamba kwa management ama the whole crew ya hiyo Nani huyo Clemo Designer? Ni kwamba mmetumia fakti gani kuamini kwamba Simco tayari ameshaenda mtaani na amekuwa ni msanii mkubwa kiasi cha kwamba mnakuja kutuletea tayari msanii mwingine, kwa sababu kwa Simco hatujawahi kuona hata show moja ambayo amewahi kuifanya nje na Dar es Salaam ama sehemu yoyote ambayo ni kubwa, ilitambulishwa kwa ukubwa zaidi, na nafikiri hiyo ni moja kati ya identity kubwa ambayo inamfanya msanii kudhihirisha ni kiasi kwamba amekuwa ama ana fan base gani tayari amekwisha ijenga. Mmetumia fakti zipi kuamini kwamba tayari Simco ameshamaliza, ndio muda sahihi wa kumleta msanii mwingine, na ni kwa nini ilikuwa ni Ebitoke?
Simco amekuwa, Simco ana fan base kubwa. Kwanza nikupinge kidogo. Wasanii wengi wakubwa, show ni kitu cha kunani, cha kupewa au kujitengenezea kutokana na kuwa na kazi nyingi ulizozifanya na zote ni nzuri. Simco tangu nimemtambulisha ana kazi tatu. Tulipanga tuanze kufanya show kuzunguka Tanzania nzima mwezi wa 4 kipindi cha Pasaka, lakini bahati mbaya corona ikaingia. Kwa hiyo tamasha yote yakazuiliwa. Kipindi kile tayari tunamtambulisha Simco, alikuwa yupo kwenye mahusiano na Ebitoke. Kwa hiyo Ebitoke tulikuwa tunamfahamu na tulikuwa tunaviona vipaji vyake vyote. Japokuwa mimi nilikuwa sitaki kumwambia kwamba Ebitoke wewe unafaa kuimba, njoo njoo nitakusajili, nani. Mimi napenda mtu yote ambaye namsimamia au namsaidia, yeye mwenyewe kwanza anifate, alafu mimi ndo nione, au mimi naweza nikaona, lakini yeye mwenyewe kwanza awe na nia ya kukifanya kile kitu. Yeye mwenyewe ndo akaja akanifuata akaniomba, na mimi kwa tayari nishaona, nikamweka mwaka mzima, ndo leo nakuja kumtambulisha. Simco tayari ameenda na kuna kazi nyingi nyingi kama 20 au 30 tunazo, hadi ana EP, ana album. Vyote hivyo vilikuwa vimepangwa vianze kutoka kipindi kile cha corona na aanze show. Kwa hiyo tumeona sio mbaya kwamba tukimtambulisha na mwenzake wote waende kwa pamoja ili show izidi kuwa kubwa na package iwe kubwa zaidi. Sijui nimekujibu.
Mimi sijapata bado fact ambayo.